Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Baada ya kutoishuhudia klabu ya Mtibwa Sugar kwenye msimu wa 2024-25 wakiwa wameteremka kucheza kwenye ligi ile ya Championship, hatimaye baada ya kupambana kwenye Championship wamerejea kwenye ligi kuu na tutaanza kuwashuhudia mapema endapo ligi ikianza 2025-26 ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki ligi kuu. Leo hii tutayo nafasi hapa sisi Mpenja TV kuzungumza na afisa habari wa Mtibwa Sugar ambaye ni Tobias Kifaru, mwenyewe anajiita semaji la kwanza kabisa tangu mpira wa Tanzania uundwe. Mimi naitwa Latifa Anafi, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Leon Bet, ambapo unaambiwa Leon Bet ni chimbo la washindi, na ili ujisajili unaweza kutembelea tovuti ya www.leonbet.co.tz, lakini pia usisahau ile kodi ya Baraka Addison Mpenja ambayo ni namba 3 kwa maana ya 444 ama 44. Tunasema kwamba Leon Bet ni simba la mikeka. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Oil Pot kwa ajili ya kupata skimu nzuri kwa ajili ya kuulinda ukuta wako usiweze kupata fungus, lakini pia kuvimba vimba. Chaguo bora kabisa ni White Skim Oil Pot kutoka kampuni bora ya Magic Builders. Twende tukazungumze kwa njia ya simu na afisa habari wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru atuambie nini kinaendelea, klabu nyingine zikiwa tunaona zinaendelea kusajili wao kwa namna fulani hivi kama wapo kimya, lakini pia tukawa tunazisikia tetesi kuhusiana na ujio wa kocha mpya. Tukazungumze na Tobias Kifaru. Habari yako na heshima yako, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo, mimi naendelea vizuri, sijui wewe habari za wapi?
Niko kwenye mashamba ya miwa bwana hivi sasa, ukisema nami ambaye ninazungumza, niko kwenye bloku za miwa. Habari za Dar es Salaam?
Huku tunaendelea vizuri. Nilimisi hii sauti ya kusema kwamba nipo kwenye block za miwa.
Niko hai bwana, nilikwenda kufanya utalii kwenye championship na ziara yangu imemalizika kwa kishindo kikubwa. Nimerejea nyumbani hivi sasa.
Kwamba championship ulikwenda kufanyaje?
Nilikwenda kufanya utalii, nilikwenda na kikosi changu kuweza kuona nini kinafanyika kwenye championship. Nikishuhudia baadhi ya vilabu ambavyo tulikuwa navyo kwenye ligi vimeangukia kwenye championship, lakini sasa imebaki majina. Nikasema huko kuna mapango gani kwenye championship? Kuna wanyama gani ambao wanakamata watu? Maana unaweza kusema miaka 30 usirudi kwenye ligi kuu. Tukasema hapana, sisi kama mabalozi, hebu ngoja tukajionee huko kuna nini. Lakini tumeweza kwenda na tumeweza kurudi haraka, na sasa tumerejea nyumbani na tutashiriki ligi kuu msimu ambao unataraji kuanza Septemba 16 kwa vilabu 16 ambavyo vitakuwa vikisaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Yaani sio kwamba mlikwenda kujifunza, nyinyi mlikwenda kupata burudani ama mapumziko.
Tulikwenda kufanya utalii, kujifunza kuna nini huko.
Vacation wenyewe wanasema.
Kuna jambo gani huko? Mbona wenzetu wakiangukia huko yanabaki majina tu, kuna nini? Hebu ngoja tuende, alafu tuwe mabalozi wa kusemea kwenye vilabu vya ligi kuu, kuwasii ambacho tumekiona kule. Sasa tunatamani baada ya kurudi tukae na wenzetu tuwaeleze kile ambacho tumekiona kule. Sasa wao wakienda kichwa kichwa tu kule, unaweza ukabaki jina tu za sisi. Nataka tuwasii wenzetu turudi tuonyeshe ligi iwe nzuri, ushindani mkubwa, ili kuepukana kucheza championship.
Sawa, na bila shaka pia mnakuja kupa elimu ama kutoa elimu kwa timu ambazo zinashiriki pia kwenye ligi kuu.
Ni kweli ndicho kitu ambacho tunacho hivi sasa. Maana sisi mabalozi kama mabalozi tumejifunza mengi, lazima turudishe ujumbe kwa wenzetu. Jamani, kuna hili na hili, nao watapata faraja kubwa baada ya sisi kwenda na kurudi haraka.
Kwa wengi wanasubiri elimu kutoka kwetu juu ya safari yetu ambayo tumeifanya kwenye ziara yetu ambayo tumeimaliza kwenye ligi ya Championship.
Sawa, mjomba Tobias Kifaru, tupe ripoti ya timu kipindi hiki cha pre-season. Timu iko wapi? Maandalizi pia yakoje kuelekea msimu mpya wa mashindano 2025-26?
Niseme tu tuna siku ya pili tumeweka kambi Dar es Salaam. Babu Dar es Salaam ni sehemu ya mkusanyiko. Tumeweka kambi Dar es Salaam, tumeanza juzi jana, nadhani mwishoni mwa juma tutavunja kambi yetu Dar es Salaam. Tumeweka pale ili wachezaji wote waweze kukusanyika pale Dar es Salaam kutoka Zanzibar na mikoa mbalimbali ambayo nyota wetu wanaishi. Tumeona Dar es Salaam ni sehemu ambayo inaweza ikafanya mkusanyiko wa watu wengi. Na wakati tuko Dar es Salaam chini ya mwalimu Awazi Juma pamoja na Shaban Musanditi wanaendelea kufanya mazoezi kwenye fukwe zile, kwenye mchanga, kutengeneza nguvu, stamina kidogo, wakati tukisubiri nyota wetu wote wakusanyike hapo, na inawezekana Jumamosi, Jumapili tukarejea nyumbani kwenye mashamba ya miwa kuendelea na taratibu nyingine za matayarisho kwa ajili ya msimu unaokuja wa ligi kuu ya NBC.
Sawa, tunapenda pia kufahamu usajili unaendeleaje huko. Tetesi ziko nyingi mjini mjomba, lakini
Ni kweli natambua na sijasema lolote toka kuanza kwa vuguvugu la usajili hapa nchini. Kwa upande wa klabu ya soka ya Mtibwa hatujasema lolote. Watanzania wamekuwa na shauku ya kutaka kujua Mtibwa kimya, wana nini hawa? Lakini tayari kama uongozi tulipokea ripoti ya wataalamu wetu wa benchi la ufundi. Baada ya kupokea ile ripoti, tukakaa chini, tukalizia, tukakubaliana kutekeleza yale yote ambayo yalipendekezwa na wataalamu wetu wa benchi la ufundi. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kimya kimya, tulikuwa tunakwenda kwa mwendo wa kinyonga, tunanyata kuhakikisha tunafika kule ambako walimu wetu walipendekeza tufike. Na niseme tu kwamba tumefanikiwa, na inawezekana mwishoni mwa juma hili,
Juma hili leo tuko Alhamisi, na maana tumesaliwa na siku mbili tatu hivi.
ndiyo, mwishoni mwa juma hili nadhani sauti ya Tobias Kifaru Liga Lambwike, msemaji wa klabu ya soka ya Mtibwa na msemaji wa kwanza kabisa kwenye ardhi ya Tanzania, nitapata kusema kile ambacho nataka kupeleka furaha kwa wanamtibwa waweze kufahamu kikosi kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya NBC. Nyota wapi hao? Nadhani itakuwa faraja. Jumamosi nitaongea na vyombo vya habari kuhusiana na nyota ambao Mtibwa tumewasajili, na Jumamosi nitasema nyota ambao tumewapa mkono kwa heri, na Jumamosi nitawanong'oneza jambo kuhusiana na nani sasa kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Mtibwa Sugar. Kulikuwa na mwalimu Awazi Juma Maniche na Shaban Musanditi kwenye ziara ambayo tuliifanya kwenye ligi ya Championship. Tumeona sasa tuboreshe benchi letu, tutawaondosha wale tuliokwenda nao kwenye ziara ambayo tulimaliza kwenye ligi ya Championship. Lile benchi lote tutaendelea kuwa nalo. Tutatafuta kiongozi pale aweze kusimamia masuala ya ufundi ndani ya Mtibwa, kocha mkuu. Sasa nadhani Jumamosi na mimi nitazungumza na Watanzania kuhusiana na nani sasa ndio ambaye amepewa jukumu la kusimamia masuala ya ufundi ndani ya kikosi cha Mtibwa ambacho kitashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania. Na nikunong'oneze jambo zuri sana. Nataka nikunong'oneze jambo zuri sana.
Kwamba mchakato ulichukua watu wengi, makocha wengi ambao walileta CV zao ndani ya Tanzania, makocha wengi nje ya Tanzania, makocha wengi. Lakini kunong'oneze jambo zuri na ufahamu tu kwamba tumekwenda nje ya Tanzania.
Mmekwenda?
Tumekwenda nje ya Tanzania.
Yaani huyu kocha anakuja na ndege, anashukia Terminal 3 pale.
Anatoka nje ya Tanzania. Na niseme 85% mazungumzo yanakwenda vizuri sana. Bado vitu vichache sana tunavimaliza. Tukishavimaliza basi inawezekana na mimi nikasema mwishoni mwa juma kwamba kocha wetu anatoka nchi hii, na niseme tu kwamba uwezekano upo kwa Mtibwa kukodi ndege maalum kwenda nje kumchukua yule ambaye atakuwa ndiyo kocha wa Mtibwa Sugar. Tatuma ndege maalumu kwenda huko aliko, itamsubiri airport, atapanda na kuja Tanzania kuanza majukumu mapya ndani ya kikosi cha Mtibwa. Sisi tuna bajeti kubwa ya kiuendeshaji. Kwa tumeona kwa heshima, baada ya mchakato mzito uliopembua pembua pembua kumpata huyo, basi tutampa heshima kumkodia ndege kutoka Tanzania kwenda nchi ambayo tunamtoa, itamtoa kule kumleta nchini ili aweze kuona thamani yetu, aweze kupata nguvu kwamba la, nina jukumu la kuifanya sasa, kufanya kazi kwa weledi kuhakikisha Mtibwa inang'ara kwenye ligi kuu ya NBC.
Private jets
Lazima tumpe heshima. Kwa hiyo mwishoni mwa juma inawezekana nikasema jambo, lakini kwa leo ni kunong'oneze tu kwamba sisi tumeamua kwenda nje ya Tanzania kumleta mtu ambaye atasimamia swala zima la ufundi, ndio atakuwa kinara wa ufundi kwenye benchi la klabu ya soka ya Mtibwa.
kabisa. Sawa, napenda uninong'oneze pia ama uning'ate sikio. Jean Baleke ni miongoni mwa nyota ambao tutawashuhudia wakitumikia Mtibwa kwa msimu ujao.
Sasa hivi nashindwa hata kusema, sababu ukinigusa hili ulimi hautaki kuinuka. Na sasa hivi madaktari wangu wananitibu, wananipa huduma stahiki kuhakikisha kwamba napata nguvu ya kusema. Kwa hiyo Jumamosi itakuwa siku nzuri kwa mujibu wa madaktari wangu kwamba nitaruhusiwa kusema sasa baada ya hali yangu kuwa kuimarika na ulimi wangu sasa kuweza kupata nguvu ya kusema. Kwa hiyo siwezi kuzungumza hili, madaktari wangu wananieleza ndani ya siku mbili tatu nitakuwa na ahueni, hali yangu itaimarika na nitaweza kupata nguvu ya kusema.
Sawa mjomba, mimi nikushukuru sana na tukutane mwisho wa juma kama ambavyo umezungumza, ili utupe hiyo ripoti ya usajili, lakini pia ripoti ya kocha mpya ambaye anatoka nje ya nchi.
Ndio, nimekunong'oneza tu, nimekupa heshima kubwa sana. Singeweza kusema kwamba ni mgeni huyu kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo hili jambo ulimi wangu umekuwa na bahati ya kusema hili, lakini mambo mengine mwishoni mwa juma tutakuwa sote pamoja ili Watanzania waweze kufahamu nini ambacho Mtibwa wanakifanya, maandalizi yao ya msimu mpya wa ligi kuu ya NBC.
Asante sana mjomba.
Asante.